Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asante sana ndugu mwandishi. Kwanza naomba niwakaribishe sana, karibuni sana. Mimi kwa majina naitwa Watende Gwerino Kiagi, ni mkurugenzi wa W Printing and Designer Solution ambao tupo Mbezi Mwisho Msigani. Hapa Msigani tu darajani, ukiangalia utaona kuna ofisi zimeandikwa W Printing and Designer Solution. Tunajishughulisha na kutengeneza mabango ya aina zote, kwa maana promotion za aina zote sisi tumebobea huko. Karibu sana W Printing. Ndugu mwandishi wa habari, naomba niende kwenye pointi. Umeniuliza swali juu ya mchakato wa uliofanyika Dodoma wa kumteua ambao umempitisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea. Kumekuwa na kila mmoja amekuwa na mawazo yake. Unajua, mimi naamini kwamba kutoa mawazo sio dhambi, ila unatoa katika mazingira yapi ndio kwenye msukosuko, na unatoa kwa maslahi yapi, kwa sababu si kila anayetoa mawazo kwamba anatoa mawazo kwa maslahi mapana ya taifa lake au yani kuna kila mmoja anatoa mawazo, kuna kitu anakiangalia. Mimi niwapongeze sana kwanza kamati ambayo iliongozwa na viongozi wabobevu kabisa ambao waliona mbali kwamba kumpitisha Samia kuwa mgombea pekee na kumpitisha Rais wa Zanzibar kuwa mgombea na kumpitisha makamu Mheshimiwa Nchimbi kuwa mgombea mwenza wa rais kwa nafasi ya Tanzania bara. Ndugu mwandishi, mimi naweza nikawa na mawazo tofauti na wanaopinga lile zoezi jinsi lilivyoenda, kwa sababu mimi ni mzalendo wa kweli. Ninavyoona mtu anayefanya kitu kizuri, sina sababu ya kuingiza upinzani. Mimi ni mwanasiasa. Kama ni mwanasiasa, nikiona kuna mwanasiasa mwenzangu anafanya vizuri kwenye eneo langu, hata kama ni kwenye eneo langu ambalo mimi nataka kugombea, nikiona kuna mtu bora zaidi, nipo lazi kumwachia, kwa sababu wote tunajenga nyumba moja. Mheshimiwa Samia hakuna anayepinga. Tuwe wawazi kabisa. Hata mimi mwanzo nilijua kabisa kwamba hataweza kuvaa viatu vya hayati Magufuli, lakini kila mmoja ameona kwamba Samia viatu vya Magufuli vimemtosha na chenji inabaki, kwa sababu hakuna mradi hata mmoja ambao umesuasua. Cha zaidi ameendelea kujenga mashule, hospitali, maji, kila eneo maji yanapatikana. Huwezi kuamini kama uko Tanzania. Sasa tuna sababu gani ya kupingana na hilo? Na niseme tu kwamba mimi watu wanajiuliza na misimamo kidogo ya tofauti. Mimi huwa napenda sana kuwapongeza watu wanaofanya vizuri kwenye maisha yangu, haijalishi ni nani. Mimi nimefundishwa siasa, mimi nimekuwa ni kada mtiifu, lakini mtu role model wangu mimi wa siasa ni William Vangimembe Lukuvi, na ndio maana hata ukija hapa unakuta kuna picha za nani? Za Lukuvi. Mzee huyu huwa ni muwazi sana, miongoni mwa watu wawazi, makada watifu wazalendo wa taifa hili. Lukuvi ni miongoni mwa makada ambao wana misimamo thabiti, wana uchungu na nchi yao, na ni miongoni mwa watu ambao mimi nimemshiba, na ndio maana unakuta huwa anapenda kufuata nyayo zake. Sasa mimi niseme tu kwamba ninaomba kabisa, ni wasii wa Tanzania tuungane na viongozi ambao wamelipitisha jambo la kumpitisha Samia.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.